Mapema sana wahakikishe kwamba Gachagua ameenda nyumbani. Gachagua ameenda Mathira, afike huko Nyeri akakuwa deputy president wa huko Mathira, kwa sababu kama mutatoa Gachagua saa hizi, trust me, 2027 ama hata 2032 kutakuwa na president kwa jina Rigathi Gachagua. Can you imagine? Can we imagine that His Excellency the President of Kenya Rigathi Gachagua, mtu anakuja kwa microphone kuongea upuzi, kuongea matope. Shame! Hatuwezi afford kitu kama hiyo bana, lazima aimpeachiwe. Na nasikia fununu kwamba anataka kukuja kuresign. Hakuna William Ruto, huyo mtu akikuandikia barua ya kuresign, do not accept that resignation. Lazima akuwe impeached, kwa sababu akiresign inamaanisha atakuwa na nafasi ya kuvie 2027 ama 2032, lakini akiwa impeached career yake imeisha, atakuwa kama Mike Sonko na Waititu hao pengine watakuwa kama kingmaker, lakini hata wai vie. Kwa hivyo hakikisheni kwamba Gachagua amekuwa impeached. Ati naona ana apologize. Ati if I have wronged you, if I have done wrong, if I have what, hakuna apology inaanza na if. Ati kama nimekukosea unisamehe, hakuna apology, hiyo sio apology. Hiyo ni kutuchezea. Ati kama nimekusamehe, kama nimekukosea naomba msamaha. Kwani haujui umekosea? Mtu mzima wewe Gachagua, hujui kama umekosea, unakuja kutuambia hapa ati if I have wrong. Shame! Hakuna apology kama hiyo. Apology denied. Na hapa hata si mahali pa kuomba apology. We are talking about the lives of Kenyans that you have negatively affected through corruption, through tribalism. Hiyo 5 billion yenye umeiba ingepatia vijana wangapi kazi hapa Kenya? Sasa hivi vijana tunalia hakuna kazi. Nani wewe umekanyagia? 5 billion tulipiga hesabu kama Mkenya anapata 30,000 per month. 5 billion ndio kuja tengeneza hiyo pesa, hiyo ni 16,000 years. Akipata 30,000 per month, assuming that hata lunch akuli, ana save hiyo pesa yote. 16,000, mimi na mtoto wangu na wajukuu wangu na wajukuu wangu hatutawahi fika hata 1000 years. Alafu hapa tunaongelea about 16,000 years. Huyo ni Mkenya anapata 30,000. Kama unapatanga 15,000, shauri yako, 32 years, 32,000 years. Kama unapatanga 10,000, do the maths. Hautawahi fikia hiyo pesa. Hiyo ndio pesa Gachagua ameiba akaweka kwa mfuko yake, alafu anakuja kusema ati poleni. Kwanza anasema poleni basi. Ati kama nimewakosea poleni. Gachagua, pesa za mosquito net ukaweka kwa mfuko yako. Pesa za mosquito net ukaweka kwa mfuko, pesa ambazo mosquito net za watoto za kuwakinga dhidi ya malaria ukakula. Sasa watoto malaria, malaria is the number one killer disease in Kenya ama hata Africa ama the world, hizo zingine zikifuatia. Sasa ni watoto ambao walikufa wakiwa chini ya 5 years for the 2 years that umekuwa hapo, unakuja unasema kama nimewakosea samaha. Haya, no, hakuna kitu kama hiyo bana. Rigathi Gachagua, this is not a matter of forgive me or don't forgive me. This is a matter of kwanza wewe unafaa kuwa jela. You should be in prison. Ni watu wangapi huko nini industrial area? Sijaona vijana huko wakiomba msamaha wasamehewe. Na wako na kesi za 2,000, sijui mwingine aliiba nyanya, mwingine sijui aliiba nini, sijui ni nguo ama ni longi, mwingine aliiba simu. Mbona wasipatiwe basi hiyo forgiveness? Lakini wewe umeiba 5 billion on the minimum ya 5 billion shillings yenye tumekupata nayo. Zingine uliiba tujui umepeleka nje. Hizo zenye tunajua ndio tuna quote 5 billion. Alafu unakuja unatuomba msamaha. We cannot afford to have a presidency ya mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Niliona video yako ukiwa Ukambani siku ingine, unawaambia hapo ati nyinyi, ati mimi nilikosa kidogo nikosane na rais kwa sababu mimi ni truthful man. Ati rais anataka kuleta kampuni hapa. Nikamwambia rais usilete kampuni hapa Ukambani. Ati nyinyi kura yenu ni kidogo. Kura yenu kwa serikali ilikuwa kidogo, kwa nini rais anataka kuwaletea nini? Kuwaletea kampuni.
Dakika 2 tu.
Ati sasa nyinyi mshike adabu, wewe mshike adabu, kura zenyu ziongezeke next election, ndio mkuje mpate maendeleo.
Naenda kutoa pesa.
Hiyo ndio lugha yenye deputy president anasambaza, alafu unatuambia hapa ati tukusamehe. Kampuni mingi sana hata huko Western zilikuwa zisamehewe madeni ya serikali, ukakataa, ukakanyagia kampuni ambazo zilikuwa zifufuliwe. Inahitaji input ya the executive, ukakataa. Kampuni zianguke, vijana pande zingine za nchi wateseke tu, kazi yenye pengine wafanye ni bodaboda, alafu unakuja hapo.